Sasa hii app imekuja kuwa in play katika hii kazi yetu ya huku Thika. Kwa kweli inaonekana ya kwamba kazi yetu itaenda juu kwa maana iko efficient na kitu cha maana zaidi ni iko economical na bado kuna ile security pale.
Na mfanyibiashara mmoja sehemu ya Karen anakadiria hasara baada ya mmiliki wa nyumba kuamua kumfurusha. David Gitau ambaye amekuwa akimiliki hoteli maarufu ya Shed katika mtaa wa kifahari wa Karen kwa miaka 36 sasa, alishangazwa na hatua ya mwenye jumba hilo kutokana na kile kinachosemekana ni kukosa kuandikisha upya mkataba wa kuendesha biashara kwenye jumba hilo. Vyombo na mali yote ya hoteli hiyo ilirushwa nje, ambapo Gitau anasema amepoteza mali ya thamani ya shilingi takriban milioni 46.
Hawa watu wake wamenifukuza kwa sababu wataki kulipa mimi hiyo gharama yangu. Hasara nimepata hapa, wacha sasa hiyo milioni 46 na kisia itakuwa zaidi ya hiyo, na kisia itakuwa zaidi.